Msanii wa Kenya awachana wenzake kisa Willy Paul ametuponza tuna njaa. Ni msanii kutokea nchini Kenya, msanii kutokea nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Ten Balls Official ameamua kuachana na wasanii wenzake wa Kenya akiwasema wamejikita na siasa na kuacha kufanya mziki bora. Mbali na hilo, ameenda mbali akiwalaumu promoters kwa kuwaacha wasanii wa Kenya kufa njaa kisa makosa ya Willy Paul. Ten Balls Official ameshangazwa na namna wasanii kutoka nje ya Kenya wanavyojazana Kenya kupiga show, huku wasanii wao wakubwa majina wakikosekana kwenye listi. Kwa mjibu wa Ten Balls, anadai kwamba katika kitu ambacho kinafanyika ni kwamba mapromota wengi wanachukua makosa ambayo yalifanyika na Willy Paul, lakini kutokana na kile ambacho kilitokea baina ya Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz ambacho kilisababisha Diamond akashindwa kupanda kwenye stage ambayo itakiwa wapande wote kwa pamoja, na kudai kwamba wengi wamejikita kwenye masuala ya siasa badala ya kutengeneza mziki bora, huku wageni wanakuja wanafanya show, wanachukua hela, wanaondoka. Wakati huo wasanii hao wanakufa na njaa, yani njaa, wanaponzwa tu na njaa kwa kuwa Willy Paul ndio ameweza kuwaharibia. Lakini mbali na hilo, ameenda mbali zaidi Ten Balls kwa kulaumu ma promoters kwamba wanawaacha wasanii wa Kenya wakifa njaa kisa makosa ya Willy Paul, yani mapromota, baada ya kuona tukio lililofanyika na Willy Paul dhidi ya Diamond Platnumz, basi limewafanya waweze kutowaita wasanii wenye majina makubwa kutokea nchini Kenya na badala yake kuwaita wasanii kutokea nje. Yani hii ilikuwa ni baada ya wasanii takribani wawili watatu kutokea Tanzania na nchi za Nigeria kuweza kufanya show mbalimbali nje ya Kenya, huku wasanii wao wakubwa wenye majina wakiwa wameachwa. Lakini kwa mjibu wa msanii wa Ten Balls, aliweza kuwataka wasanii wenzake waache masuala ya siasa kwa kuwa hayana faida, wajikite kutengeneza.